Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linamshikilia mwanaume mmoja aliyetambulika kwa jina la Mazoea Rashidi mwenye umri wa miaka 64 ambaye alikuwa ni dereva wa gari la kubebea wagonjwa lenye namba za usajili DFP 5629 wa Kituo cha Afya Haneti wilayani Chamwino kwa kosa la kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili ambao ni Rhoda Yusufu mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni muuguzi katika kituo hicho cha afya na Issabela Malimo mwenye umri wa miaka 64 mkazi wa kijiji cha Kusolwa. Hawa wote walikuwa wanampeleka mama mjamzito katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma usiku wa Novemba 30 mwaka huu. Na kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema kuwa ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Mayamaya wilayani Bahi, na hii hapa ni taarifa yake inafafanua kiundani.
Ndiyo, ajali ilitokea na polisi ilikuwa na taarifa na tulifika kwenye eneo la tukio, na hiyo ajali ilitokea hayo maeneo ya Mayamaya majira ya alfajiri. Ni gari ya ambulance ilikuwa imebeba mgonjwa mama ambaye alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo ilikuwa inamwaisha kwa ajili ya matibabu.
Gari ya DFP ni DFP 5629 Toyota Land Cruiser. Hii ni ambulance ya kituo cha afya Haneti wilaya ya Chamwino, ambapo hilo gari lilikuwa likiendeshwa na dereva anayeitwa Mazoea Rashidi Nampanga, kwa na umri wa miaka 54. Kwa hiyo aligonga kwa nyuma gari namba T 958 DVWO, hii ni lori ambayo ilikuwa imepaki pembeni mwa barabara na kusababisha abiria wa gari ambao alikuwa kwenye gari la DFP 562 na mini 5629 Toyota Land Cruiser kufariki dunia papo kwa papo, ambao ni wa kwanza anaitwa Rhoda Yusufu Bitanda, huwa ana miaka 30, ni muuguzi wa kituo cha afya Haneti. Lakini wa pili ni Issabela Malimo, huyu ana miaka 64, na yeye ni mkazi wa kijiji cha Soroa. Na majeruhi wawili katika ajali hiyo ni dereva huyo gari ambulance ambaye ni Mazoea Rashidi Nampanga, lakini majeruhi mwingine wa pili ni Patricia Paulo, huyu ni mkazi wa kijiji cha Sola ambaye ni alikuwa ndio mjamzito, alikuwa akisafirishwa kupelekwa kwa ajili ya matibabu. Hao wamepelekwa hao majeruhi kwenye hospitali ya rufaa ya Dodoma.
Chanzo ilikuwa ni mwendo kasi, kwa maana ya kwamba ile ambulance ilikuwa inaenda kwa mwendo kasi na hivyo kwa dereva kushindwa kulimudu gari hilo na kugonga gari ambalo lilikuwa ni pembeni aina ya Howo ambalo lilikuwa limepaki pembeni, limeegeshwa pembeni ya barabara. Kwa hiyo lilimshinda kwa ajili ya mwendo kasi alikuwa nao, kwa alishindwa kulimudu gari hilo. Tunamshikilia dereva wa gari ile ambulance kwa maana ya kwamba ilitakiwa kuchukua tahadhari, yaani kuendesha gari kwa uangalifu, kwa sababu wakati ni sawa anamwaisha mgonjwa, lakini lazima tahadhari kuweza kuchukua. Kwa hiyo tunamshikilia mgonjwa kwa mahojiano zaidi, tujue sasa, je, hasa ni nini hasa, lakini yeye na yeye ni majeruhi, kwa hiyo anaendelea na matibabu, lakini bado tunaendelea jeshi la polisi, kwa maana yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi.
Naam.
Kwanza sisi tunaamini na nataka tuiondoe hiyo fikra ya kwamba mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka kunatokea ajali. Sisi jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tumeshajipanga kwamba mtu yeyote atakayekiuka sheria za barabarani, kwa maana sheria za usalama barabarani, lazima tuchukue hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Kwa hiyo tumeshajipanga kwa maana ya kufanya ukaguzi wa magari na tumeweka askari wetu kwenye pointi mbalimbali kuhakikisha watu wanazingatia sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa maana ya polisi, muonekano wa polisi na kuchukua hatua hiyo inatusaidia. Lakini kwa jeshi la polisi vile vile tunaendelea na uelimishaji, lakini bila kusahau na kuwataka wananchi wenyewe, madereva, watumiaji wa barabara kuzingatia sheria, kwa basi nasema utii wa sheria bila shuruti, watii sheria. Lakini kwa kipindi hiki ambacho licha ya kwamba ni mwisho wa mwaka, lakini kikubwa kwa mkoa wetu wa Dodoma mvua zimeanza kunyesha. Ukianza kuangalia hata jana, kuanzia jana mvua zilianza kunyesha hayo maeneo ya Mayamaya na maeneo mengine mvua zinanyesha. Kwa hiyo wachukue tahadhari kubwa, kwa sababu kuna swala la miundombinu, kuna sasa hivi barabara hizo kazi zinateleza kwa maana ya mvua, lakini kuna wakati mwingine kuna mashimo kwa sababu ya mvua, kujengeka kwa mashimo, of course ni kuharibu miundombinu kwa ujumla. Kwa hiyo wa madereva au watumiaji wa barabara inatakiwa waongeze umakini mkubwa, lakini kuna ishu wa hali ya hewa, uono hafifu kwa maana ya kutokana na hali ya hewa kwa mazingira sasa hivi, kwa hali ya hewa iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo wachukue tahadhari ya hali ya juu ili kuweza kuepusha ajali ambazo zinaweza zikanusurika kwa maana ya kutokana na umakini wa madereva. Licha ya miundombinu, wakichukua tahadhari, na maana hata hiyo miundombinu wanaweza kuwa makini kuangalia jinsi maeneo gani ambayo waendeshe kwa mwendo gani na vibao vilivyopo barabarani wakizingatia. Kwa hiyo sisi tumejipanga tuko mahiri kwenye hilo, na niwahakikishie kwamba mwisho wa mwaka utapita salama na mwanzo wa mwaka utapita salama, kwa maana tumeshajipanga vizuri.